Wengine hapa. Kinachofuata ni kutoa.
Asifiwe sana. Kama una amani punga mkono namna hii. Kwa majina naitwa Victoria Matias na mstari wangu wa moyo Mithali 19 mstari wa 14, nao unasema nyumba na mali ni urithi apatao, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Asante.
Asifiwe. Kama una amani piga makofi kwa Yesu. Kwa majina naitwa John Joseph, nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo. Mithali 29 mstari wa 18, nao unasema, pasipo maana watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu ashikaye sheria. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Queen Jeremia, nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 31 mstari wa 14, nao unasema lakini mimi nimekutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndio Mungu wangu. Asante.
Majina yangu naitwa Linda na mstari wangu wa moyo Zaburi 23 kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, hapungukiwi na kitu. Katika malisho ya majani mchunga wake ananifanya utulivu wa amani. Asanteni.
Naitwa Naomi Godfrey, nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa tatu hadi wa sura ya tatu mstari wa 16, nao unasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Asanteni.
Amani punga mkono. Kwa majina naitwa Jacqueline Steven James, naenda kutaja mstari wangu wa moyo Zaburi 66 mstari wa kwanza, nao unasema mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani punga mkono. Kwa majina yangu naitwa Witness Stefano, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Yohana 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asante.
Kama una amani ya Bwana punga mkono namna hii. Kwa majina naitwa Juventus Justin, nitaenda kutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza, nao unasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione kila atakayoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Asante.
Punga mkono. Kwa majina naitwa Femke Filimon, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 1 mstari wa kwanza na wa pili, nao unasema, heri yule mtu asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi katika wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Asanteni na Mungu awabariki.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Meshack, naenda kutaja misingi 16 ya imani. Ya kwanza, Biblia neno la Mungu. Ya pili, Mungu mmoja tu wa kweli. Ya tatu, Yesu mwana wa Mungu. Ya nne, anguko la mwanadamu. Ya tano, wokovu wa mwanadamu. Ya sita, ubatizo wa maji mengi na ushirika. Ya saba, ujazo wa Roho Mtakatifu. Ya nane, kunena kwa lugha mpya. Ya tisa, ubatizo. Ya 10, kanisa mwili wa Kristo. Ya 11, makusudi matano ya kanisa. Ya 12, Mungu ndiye mponyaji. Ya 13, kufufuka na kunyakuliwa. Ya 14, utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. Ya 15, hukumu ya mwisho. Ya 16, mbingu mpya na nchi mpya.
Bwana Yesu sana. Kwa majina naitwa Lightness Efeso.
Nao unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha atapokuwa mzee. Asante.
Kwa ajili yao. Haleluya.
Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Johnson Emmanuel Elia, nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo. Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Joshua Michael Siliti. Nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili, nao unasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elias, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 119 mstari wa 11, nao unasema, kwa moyo wangu nimeliweka, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani punga mkono kwa Yesu. Kwa majina naitwa Loveness Ernest na kwenda kutaja mstari wangu wa moyo. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 10. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akasema, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Sila, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Mithali 14 mstari wa kwanza nao unasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani punga mkono kwa Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Jacqueline Musa, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, nao nasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa jambo lolote, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Noli Lucas na mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 15, nao unasema, nitatafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. Amina.
Bwana Yesu na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Sofia Mzuri Hamisi, na mstari wangu wa moyo unatokea Zaburi ya 41 mstari wa kwanza, nao unasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Lucy Filipo, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Unatoka katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 5 na 6. Nao unasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Lightness Justin, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili. Nao nasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni
Mtawe mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 49, nao unasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina yake ni takatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani punga mkono. Kwa majina naitwa Emmanuel Suleiman Heri. Nimekuja kutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 2, nao unasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Asanteni.
Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Jacinta Michael Mwana, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza, nao unasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Majina naitwa Alex Amosi, nakuja mstari wangu wa moyo. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 unasema, angalieni naweka mbele yenu hivi leo kuna baraka na laana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Grace Marco Molel, naenda kusema mstari wangu wa moyo unatoka Luka 1 mstari wa 37, nao unasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Nancy Hosiana, nataja mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nao unasema, yafahamu sana haya niyasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Kwa majina naitwa Kunda Esau Peter. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7, nao unasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Catherine William. Nimekuja kutaja mstari wangu wa moyo, nao unasema Ufunuo 2 mstari wa 5, nao unasema basi kumbuka ulikoanguka ni wapi, nawe ukafanye matendo ya kwanza ukatubu. Usipofanya hivyo, nami naja juu yako kuondoa kinara chako. Asante.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaya Michael John, naenda kutaja mstari wangu wa moyo, Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili, nao unasema, ondoka uangaze, kwa ajili nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekushukia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Niko mbele zenu kutaja vitabu vya Biblia. Naanza na Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.